This has been the order of the day. Daytime abductions, some being enforced by plainclothes officers. And as fear engulfs many Kenyans, for those abducted, their families are always left with fears whether the kin will come back alive or dead. And as many continue being stuck to that reality, for others like this family in Kitengela that is yet to be reunited with their three family members, there's little or barely no hope left for them to hold on.
Witness aliona, alisema Subaru ilikuwa imekaa hapo ya white, ilikuwa KDQ, lakini namba mwisho ya kumalizia yote ilikaa sana hapo muda wakati Jamila alikuwa anatokea juu. Ilikuwa hapo na wanasema dereva hiyo gari alikuwa amevaa suit official na walikuwa karibu watu wanne.
Nikipiga simu, simu yao haishiki, ni mteja mpaka saa hii.
And as the country belts up to mark the International Day of Enforced Disappearances tomorrow, the string of abduction cases have rather been on the rise. This year alone, at least 57 Kenyans have been reported missing. The cases escalated during the anti-government protest in June. Statistics from Haki Africa, a rights body, show that 57 Kenyans have been abducted this year, out of which 13 were found alive and were willing to speak of their grievous torture they faced, while 18 others were found dead and brutally tortured, and others still unaccounted for.
Kuna vile visa ambavyo havijaweza kuripotiwa kwa sababu ya uoga na pia kwa sababu moja au nyingine. Na tunaelewa fika kwamba wale watu ambao wameweza kuwakilisha zile ripoti za watu wao ambao wameweza kupotea ni wale ambao wako na ujasiri.
Salma Hemed, a rights activist at Haki Africa, says many of the victims shun from speaking about their experiences, trauma, shock and lifetime scars holding them back.
Bado tuna kazi kuu ya kuifanya kwa sababu kwa wale ambao watu wao wamepotea na wanashindwa kuja kujieleza, ni jambo ambalo linarudisha hii mikakati ambayo tunayafanya ili kuweza kukemea utekaji nyara wa kimabavu na vile vile pia kuweza kupeana ripoti. Ndio maana kufikia hivi sasa Haki Afrika haijatoa a comprehensive report. Lakini pia kuna wale ambao wameregeshwa na bado hawajaongea, wakajitokeza kuwa wameregeshwa, kwa sababu serikali ina tabia ya kuwa wanapomteka mtu nyara kuna vitisho na maovu na pia vile vile pia madhila ambao wanawapitishia wale waliowateka nyara.
According to Mosongo Mausa, a lawyer from Sheria House who has handled at least 10 cases of abductions this year alone, the government is to blame for the strings of cases of abductions.
Utekaji nyara wa kiholela ambayo tunaita enforced disappearance haipo katika sheria zetu kama a separate crime. Kenya imesaini mkataba, the convention, International Convention on Protection of Persons Against Enforced Disappearance, lakini haijaiweka katika sheria zetu japo tunatakiwa kuiweka.
For Mausa and Hemed, despite the courts placing orders such as police to identify themselves and refrain from civilian clothes, especially during protest, the same is barely being implemented. Milia Kisienya, K24 TV.